Draw ya kupanga makundi na ratiba imefanyika jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na baadhi ya viongozi wa timu hizo, huku timu hizo 16 zikipangwa kwenye makundi manne na kila kundi likishirikisha timu nne, huku mabingwa watetezi wa kombe hilo Simba wakipangwa kundi B na Simba wa Bonde la Ufa Singida United.
Kundi A ambalo limekamilika lote lina timu za Young Africans na timu ya Ruvu Shooting na timu ya Mbeya City kutoka Mbeya pamoja na timu ya Mbao FC kutokea Mwanza. Wakati kundi B lenyewe lina timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam, lina timu ya Singida United kutokea Singida, lina timu ya Stand United kutokea Shinyanga pamoja na Njombe Mji kutokea pale Njombe. Na kundi C lenyewe lina timu za Azam FC, lina timu ya Mtibwa Sugar na timu ya Mwadui FC kutoka Shinyanga pamoja na Majimaji kutokea pale Songea. Kundi D lenyewe lina timu ya Tanzania Prisons kutoka Mbeya, lina timu ya Lipuli FC kutokea Iringa, lina timu ya Kagera Sugar kutokea Kagera na kuna timu ya Ndanda FC kutokea Mtwara.
Aaron Nyanda ni mkuu wa idara ya masoko ya TFF amesema kuwa bingwa wa ligi hiyo atazawadiwa kitita cha shilingi milioni 5 huku tuzo mbalimbali zitatolewa.
Zawadi tulikuwa tumeplani kwamba ni 5 million kwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili 3 million na mshindi wa tatu milioni. Lakini pia kuna zawadi ya goalkeeper bora, kuna zawadi ya mfungaji bora, kuna zawadi referee bora, pia kuna coach bora.
Kwa upande wa viongozi wa vilabu hivyo wamesema kuwa kila timu inafahamu umuhimu wa michuano hiyo, hivyo michuano hiyo itakuwa na ushindani mkubwa.
Simba katika msimu huu ni mabingwa watetezi, kwa maana imetupa pia changamoto na pia utakuwa kuna ushindani wa kwamba wanacheza na mabingwa wa mashindano hayo.
Tumejiandaa sana na tunawaamini watoto kwamba wanaenda kupambana na kushinda.
Kwa sababu ya ufinyu wa bajeti nadhani ndio imefanywa kituo kimoja. Kwa kweli nadhani hapo baadaye tutaona ili iboreshwe zaidi iwe inachezwa kwa nyumbani na ugenini.
Young Africans watafungua pazia la mashindano hayo dhidi ya Ruvu Shooting saa 8 mchana. Baadaye kutafuatiwa mchezo wa pili kati ya Ugonga Nyundo wa jiji la Mbeya, Mbeya City dhidi ya Mbao FC kutoka Mwanza Juni 9 saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Chuo Kikuu Dodoma. John Deki, Star TV, Dar es Salaam.